Haya mtazamaji, tuelekee Pwani ambapo serikali ya kaunti ya Mombasa itaanza operesheni ya kufunga baa na maeneo mengine ya burudani kutokana na kelele. Gavana Abdulswamad Sharif Nassir amesema hatua hiyo inatokana na malalamishi kutoka kwa baadhi ya wakaazi wanaodai kusumbuliwa hasa usiku na makeke ya vilabu vya burudani.
Siku ya Jumatatu kutakuwa na public participation. Venues will be communicated through the sub-county administration office. Kutakuwa na public participation. Tunataka watu wote wale wanatiwa bugdha na kelele za mabaa, kelele za maklabu, tutapeana nafasi hii where every single person will be able to ventilate na kutuambia ya kwa sehemu fulani. And again, we will provide an opportunity to every single person who has invested in Mombasa to regularize that investment. And we will give them a time frame. Time frame yao itakuwa sio time frame ya kuua watu zaidi. Time frame yao is to regularize. And mark my words when I say this. Kwa wale ambao watakuwa hawaja regularize na hawajapatiwa necessary permits, we will come and ensure the will of the people is going to be enforced. We will be a county with order. We will be a county with a lot of dignity.